Habari zenu, mko salama? Okay. Hebu niambieni, huyu Ndolo kama anaweza kuwa afanye kazi na Senior Dave, nadhani mambo inaweza kuwa aje? No grudge between Senior Dave and Ndolo. Ile siku Ndolo alichukua pesa kwa Senior Dave, that's a grudge ambayo Dave kama angekuwa mtu wa Mungu angesafisha hizo vitu kwa roho yake yote, asahau kabisa, aanze mambo mapya, wafanye kazi na Ndolo. Mimi nitafurahia. Sasa hapo nitajua Dave ako safe. Before you reach Dave utakuwa unafikia Ndolo. Na kumaliza Ndolo, Ndolo is a one army man. Ndolo is a one army man. Amesema yeye hataki mwingine. Mimi naomba Senior Dave. Senior Dave, Senior Dave please, kama utanielewa. Senior Dave. Senior Dave, Senior Dave. Champion na Elvis ameenda. Saa hii nataka kuwe na security Dave, I beg you. I beg you. Na hii security kuwa na yeye lakini don't trust him 100%. Dave, samee Ndolo please. Nafanya kazi na yeye. Ukishafanya kazi, I'm telling you hakuna mtu atakuchezea. Kwa sababu ni Ndolo ni mtu ambayo haogopi bunduki, haogopi kisu, haogopi panga. Ndolo is just Ndolo venye unamuona. Ndolo ni mtu ambayo anakupiga na anakufunga na anakubeba anaenda nayo na wewe. Na ni mtu mmoja. Unamcontrol. Just take Ndolo and control him. Please Senior Dave, nakuomba fanya kazi na Ndolo. Najua ulisema hii si sasa, hii si mtu ambayo anakuambia mambo ya waganga, sijui mambo ya pige nani, mambo ya fanyia nini. Hii this is now is your life. If you want to be safe, Ndolo, na Senior Dave, kuwa na Ndolo tafadhali. Nakuomba as my friend. You know you are my best friend. Mimi nimekupenda kwa sababu kazi ambazo unafanya. You are doing legit things. Yani ufanyi vitu za acting. Hiyo ndio maana nimekupenda tu. Unafanya vitu legit. Unafanya kazi safi. Ndio maana unaona most of 89%, 99, 98% my episodes are from your channel. Nafanya analysis yako kwako sana kushinda watu wengine. Juu I like the work you are doing. Unafanya vitu legit, vitu za ukweli kabisa. Wacha wale wanatumia wanatembea na waganga kila mara, oh wao waganga, oh waganga, oh waganga, oh sijui ya ng'oo, sijui nini. Sasa hii nimefika kule kwa Masafiri, Masifara, yani Masafiri, Masafri. Hiyo ganga yako mimi simpendi, hiyo Masafiri. Mimi mtu ambaye anaenda kwa mganga sitaki kabisa. Sitaki, hata kama nini sitaki. Hao waganga yenu ndio mnaibia nayo watu, unadanganya mtu unadanganya mafans ambayo wana watch hapa, unawa brainwash. Unadanganya si wanafanya kazi nzuri, na kutumia pesa mufanye kazi yao. That's what, hiyo ndio kitu nimenitoa kwa waganga na sitaki kusikia mambo ya mganga. Mtu unafa, mimi sasa mimi ni nini yako? Mimi ni mfasi yako. Na niko na shida. Shida imenipata. Na nikiona venye huyu daktari yako anafanya kazi, natamani sana anisaidie kwa hii shida yangu. Sasa nyinyi ubaya yenu mnatumia huyu jina la madaktari kuibia watu. Hiyo ndio kitu mimi sipendi na sitaki. Ndio maana sitaki mtu ambaye anatumia mganga. Sitaki. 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 Kwani wanaume akikuwa na bibi wengi ni shida? Unaenda unaniletea mganga ati kwa sababu nimeoa bibi mwingine. Shame on you people. Senior Dave, mimi najali maisha yako. Sasa maisha yako I know kuna yule nani anaitwa nani? Genge. Anaita Chorea. Yeye anaweza pambana, Ndolo anaweza pambana na yeye. Ndolo anaweza pambana na yeye. Manake these people they can come to your studio because they know now you don't have the security. They can come anytime. Manake hata kuiona Njagi na Charles pia kama roho yao haiko hapo sana.
Hawezi kukusaidia. Na only Charles can help you. Jackie cannot help you kwa wakora wamekunini hapo. They can't help. Hata kiwe na bunduki can't help. Hiyo kitu niligundua wakati yule chorea na watusi hapo na kuna bunduki na wao ma police officer. How can you allow someone to abuse you? Tupige bunduki ya mguu. Piga bunduki ya mguu. Mimi nakupiga haki ya Mungu. Jaribu. I shoot you. So Senior Dave, mimi nakuomba ufanye kazi na Ndolo kwa sababu Ndolo is a man who can guide you ukiwa kwa shida. That's the only thing. Otherwise, kama utanisikiza, nisikize. Tafadhali subscribe, like and